Hii ni hali iliyoshuhudiwa Jumapili iliyopita jijini Mbeya, ambako kulitokea maporomoko ya tope kutoka katika mlima Kawetere kutokana na mvua zinazonyesha nchini, ambapo madhara yamewakumba makazi ya watu, shule, mashamba na mifugo. Wakati wataalamu wa jiolojia waliofika eneo hilo wameshafanya uchunguzi wao, huku matokeo yake yakisubiriwa kutangazwa. Afisa elimu wa jiji la Mbeya ametujulisha hatua walizozichukua.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ilituagiza kwamba shule zetu takribani 4 zisimame kwa maana wanafunzi wasije shuleni. Shule hizo ni kwanza, kuna ile shule ambayo imeathirika kwa miundombinu yake kufukiwa na lile tope kwa maana ya generational. Ile kamati imetuelekeza kwamba tuifunge kabisa. Lakini shule ya pili ambayo tumeambiwa kwamba huduma isimame ni shule ya msingi ya Mary's. Hii ina jumla ya wanafunzi 1593 na pale shuleni ilikuwa na wanafunzi 250, na kwa taarifa tulizopata jana ni kwamba tayari wanafunzi 217 wamesha kwenda kwa wazazi wao, na wanafunzi takriban 17 wanatoka nje ya halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa maana shule inaendelea kufanya mawasiliano na wazazi wao ili wawafuate. Shule nyingine ambayo tumeambiwa pia isiendelee na masomo ni shule ya msingi Mafanikio, iko pale chini na yenyewe pia imesimama. Na shule nyingine ni shule ya sekondari ya Itezi.
Mkoani Katavi nako mvua zimesababisha kutopitika kwa baadhi ya barabara, hali ambayo imewafanya wananchi kukwama na kupaza sauti zao, huku mkuu wa mkoa akilazimika kuyafunga maeneo yaliyoathiriwa ili kulinda usalama wa watu.
Pata tujue hatima yetu ni saa ngapi tutatoka, hatuelewi. Maji bado ni mengi na tuwezi kurudi huku, tukirudi tupite ile njia kwa Pinda na kwenye changamoto hiyo hiyo.
Mto umejaa, magari hayapitiki, hakueleweki. Tuko hapa tangia saa 4 asubuhi mpaka muda huu, kama unavyoona daraja linazidi kujaa na hatuelewi ni muda gani tunaweza kupata huduma ya usafiri.
Kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha na majanga haya ya mafuriko ambayo yanatokea, imeathiri shughuli za watu kama vile watu hawaendi mashambani kwa wakati.
Mkoani Kilimanjaro, hatua za dharura zimeanza kuchukuliwa kwa kuwekwa madaraja mathalan wilayani Mwanga ili kukabiliana na athari za mafuriko yanayotokana na mvua kubwa zinazonyesha.
Katika kukabiliana na athari hizo, serikali kupitia ofisi ya TARURA mkoa wa Kilimanjaro tumeweza kupata pipe hizi kwa ajili ya makalvati, na tumefanya hivyo kwa sababu aina hii ya pipe culvert kama unavyoziona ni zile ambazo ni za kuweka kwa haraka.
Jitihada kama hizo zinahitajika katika kila kona ya nchi kwa sasa, ambapo Jumatatu hii bungeni jijini Dodoma, waziri wa ujenzi amesema tathmini walioifanya ya athari za mvua za El Nino imebaini kuwa hadi Aprili 14 mwaka huu inahitajika shilingi bilioni 500 ili kurejesha miundombinu ya barabara katika hali yake ya kawaida. Hata hivyo, Jumanne hii wakati waziri wa TAMISEMI akiwasilisha bajeti ya ofisi yake na kuwataka wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kufanya tathmini, kamati ya bunge ikainyoshea kidole serikali.
Nawaelekeza watendaji wa TARURA, mameneja wa mikoa na wilaya kufanya tathmini ya kina ya athari ya mafuriko ili serikali iweze kuchukua hatua madhubuti ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko nchi nzima.
Katika kipindi cha mwaka 23/24 serikali ilitenga zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya TARURA. Fedha hizi ilikuwa ni nyingi na ni ongezeko ambalo tulikuwa limeleta matumaini kwa wananchi wetu pamoja na bunge lako. Hata hivyo, upelekaji wa fedha hizo ulifikia asilimia 45.7. Pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa na TARURA, upelekaji wa fedha kwa TARURA hauridhishi na hautawezesha TARURA kutekeleza miradi yake kwa ufanisi. Kamati inashauri yafuatayo: serikali kupeleka fedha TARURA kikamilifu na kwa wakati, kuzingatia bajeti ambayo imepitishwa na bunge lako.
Hayo yanajiri wakati ambapo mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kusisitiza tahadhari, wakati huu mvua za masika na za El Nino zikitarajiwa kuendelea kwa Aprili hii.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo mvua zinatarajiwa kuisha wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Mei, na maeneo mengine zinaweza zikawahi kati ya wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Mei. Lakini mnamo huu mwezi wa Aprili bado tunatarajia maeneo mengi ya nchi yatakuwa na Uwezekano wa kuendelea kuwa na mvua. Katika mwezi wa tano tunatarajia kutakuwa na hali ya tunaita neutral condition, hali ya kawaida ambayo si El Nino tena, ila ni zile tu mvua za kawaida za msimu wa masika zinatarajiwa kuendelea katika msimu huo wa kipindi cha mwezi wa tano. Kwa hiyo baada ya hapo tunatarajia vipindi vya ukavu na baridi sasa inaanza kuanza. Tuseme ni msimu wa mwezi wa sita ndio utakuwa msimu wa kipupwe na baridi, yani hakuna tena mvua.
Tahadhari zaidi zinaendelea kutolewa kwa wananchi wenye makazi ya bondeni, lakini pia kwa watumiaji wa barabara na madaraja kulikofurika maji ya mvua. Raymond Nyamwihula, Azam News.